Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama Jehova Jire TV. Karibu sana katika Morning Dew. Kama ndio kwanza unajiunga na sisi, ni siku nzuri. Leo ni Alhamis, tuko hapa na nilikwambia nitakaporejea hapa basi partner wangu atakuwa naye amesha karibia, na kama unavyotazama hapa, Rais wa Wanyakyusa Tanzania asiye na pesa nimepatia.
Ah, umekosea. Unajua siku zote wanakuambia Waswahili maneno ya kwenye kanga asikutishe. Kwa hiyo hayanitishi na haya hayanitetereshi.
Rais, Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Mkwanja upo. Ah, amina sana, amina sana na amina kubwa. Tangia siku ya jana.
Jana ilikuwa ni siku nzuri kwa watoto.
Jana ilikuwa ni siku nzuri kwa watoto, lakini pia ilikuwa ni siku ya kubarikiwa kwa wanafunzi. Miongoni mwa wanafunzi ni mimi mwenyewe. Mimi mwanafunzi. Kwa hiyo jana nilikuwa kwenye ibada ya wanafunzi na kikubwa zaidi tumebarikiwa sana na matumaini makubwa kwamba tunapoenda kuanza masomo yetu tunakwenda kufanya vizuri kwa sababu maombi ya jana yalikuwa ni maombi mazuri, lakini pia kuna kitu kimeongezeka katika kila kichwa cha mmoja ambaye amefika siku ya jana, kwa sababu jana ilikuwa ni ibada ya wanafunzi, lakini uzuri zaidi kila mzazi alijitahidi kuja na kijana wake ama mtoto wake kuhakikisha kwamba anakuja kupokea kile kitu ambacho mtumishi wa Mungu Kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha aliongozwa na Mungu kufanya siku ya jana.
Ni kweli. Mtoto wake.
Kwa hiyo baada ya siku ya jana, kituo kinachofuata ni siku ya Ijumaa katika ibada ya kushughulikia matatizo sugu na zile damu, kuondoa zile damu mbaya zile chafu ambazo zimetapakaa kwa kila mmoja.
Kuondoa zile damu chafu, damu mbaya zile.
You never know, saizi unaweza kujiona kwamba mimi ni mzima, kumbe una damu chafu, una damu mbaya ndani yako.
Damu zimetapakaa.
Damu mbaya maana yake tunamaanisha magonjwa, matatizo, vifo, shida mbalimbali.
Vifo, vifo.
Kuna mwingine anasema mimi nina shinikizo la damu, sio mimi nina magonjwa haya. Hizo ndo damu mbaya ambazo sasa Ijumaa mtumishi wa Mungu, Mungu ameshamuongoza kwamba anakwenda kuziondoa hizo damu chafu. Kwa hiyo maana yake unaruhusiwa kuja ngomeni ukiwa na aina yote ya ugonjwa, lakini mwiko kutoka nao.
Kutoka nao. Yaani unaishia pale.
Yaani unapokanyaga tu ile ardhi ya ngome ya Yesu Kristo, shughuli imeisha.
Kuisha shughuli imekamilika.
Yaani shughuli imeisha.
Hapo ukikutana na kerubi sasa ndo wanakuja na imaliza kabisa.
Sasa kabisa. Sasa kesho najua tutakuwepo hapa.
Kesho tutakuwepo sana.
Kesho tutakuletea baadhi ya shuhuda. Yaani kuna mtu alikanyaga tu ndani ya ngome, shughuli ikaishia hapo hapo.
Mambo yakawa mazuri kabisa.
Nakwambiaje? Yaani mtu kwani kitendo cha kukanyaga tu, amina naye huyu sio yule.
Ni kweli. Kiukweli kabisa mtazamaji, mimi nikwambie tu, mimi sio yule. Na kesho lazima nishiriki ibada kwa sababu sina uhakika nani ameninenea nini ama ananinenea nini.
Yes, yes.
Na sina uhakika kama ile damu chafu yenye roho za kishetani kama imetawala ama haipo kwangu ama haipo. Kwa hiyo kama sina uhakika, lazima kesho nishiriki ibada hiyo.
Lakini mbali na hivyo Mungu atakusaidia sana baada ya kufika tu. Maombezi yale yatakuwa ya ufungulivu pia katika vitu vyako mbalimbali, kwa sababu kuna mtu saizi, Amina, wewe na biashara yako wewe unasema mbona mimi kila siku sipati fedha, ni hasara tu, ni usugu, tatizo sugu hilo tayari. Umeona? Kwa siku ya kesho wako wengi sana.
Na kwenye biashara hapo kuna heka heka sana.
Kwenye biashara wako wengi sana. Kwa hiyo unakuta kwa mfano vitu haviendi. Unakuta wewe mchezaji, yani wewe kila ukipewa pasi wewe unapaisha tu, unapaisha tu, unapaisha. Kumbe watu tayari washafanya mambo yao.
Sasa Kalunduka, nikwambie tu kwenye swala la biashara hapo. Mimi ni mjasiriamali ambaye natoa huduma ya maji. Sasa siku moja bwana, naam, tunaendelea.
Mayai tumeacha.
Sasa siku moja bwana, nimesema yani mimi leo ninakaa mwenyewe kuuza maji.
Sawa.
Leo siendi kazini, nipo.
Kazini wewe na
Sasa maji yalikuwa yamekatika. Nimefungua bomba langu pale, maji ya kisima. Naanza kuuza maji. Kalunduka, ile ndio siku ambayo walikuja watu mpaka nikasema jamani, fungeni geti, inatosha. Mama, tunaomba maji. Walikuja watu wanasema yale magari. Yani ile ni katika kichwa changu nasema zile pale ni shilingi 300,000 mpaka 400,000.
Ndio. Na wewe mimi najua kwa sababu wewe ni muumini sana wa kutoa fungu la kumi. Kwa hiyo Mungu, unajua ukimuibia Mungu pia nao ni changamoto.
Umeona? Kwa nikawa nimesha sikiliza sasa, nikawa nimeshapanga hapa bwana, hii ninavyoiangalia hivi. Kwa sababu zilikuja zile gari kubwa kubwa na yale matenki yale, gari kama 10. Yaani imefika jioni nafanya hesabu kuna 20,000.
Watu wamebukula. Watu wamebukula.
20,000 tu zipo. 20,000. Kwa sasa baada ya pale nikasema, Mungu, ni nini hiki?
Watu wamebukula.
Ilikuwa siku ya Jumamosi, Jumapili mapema sana mimi nikatia timu.
Wafika ngomeni.
Yaani mapema sana nikasema leo Kwa hasira ibada zote mbili nasali.
Kwa ukaunga.
Na nilisali ibada zote mbili niliunga. Ya kwanza imeisha nikaunganisha na ya pili. Nimelia na Mungu. Nimesema na Mungu. Lakini namshukuru Mungu, baada ya pale nikapata maelekezo kutoka kwa makuhani wale watangulizi, na vifaa kidogo.
Kuna vifaa vya kiroho kidogo hapo.
Basi baada ya hapo,
Bukula kakimbia.
huwezi kuchukua. Huwezi kuchukua hata shilingi 100.
Bukula amekimbia kwa sababu bwana unajua watu wanakuambia bwana maisha Uswahilini machuma ulete wako wengi sana, sio wako wengi.
Hata shilingi 100 huwezi kuchukua. Chuma ulete kiboko yake njoo hapa tu bwana.
Njoo ngomeni kiboko.
Ya wachawi.
Wewe njoo ngomeni ya.
Kimbia kimbia, unajua ule wimbo ngomeni kiboko, umeona?
Njoo ngomeni Yesu ana. Yaani ukisha kanyaga tu ardhi ya ndani ya ngome ya Yesu Kristo, kwa hiyo moja kwa moja kama ulikuwa matatizo sugu yanayeyuka, ulikuwa suna kisukari, ulikuwa na HIV, kila kitu kinayeyuka.
Njoo. Hakuna.
Na bahati nzuri madhabahu inayotembea inadhihirisha kile ambacho kinapatikana ndani ya ngome ya Yesu Kristo. Tulishuhudia Kijitonyama, tukashuhudia Mbagala, tukashuhudia Biafra, tukashuhudia viwanja vya Mnazi Mmoja.
Mbagala, Biafra. Kituo kinachofuata ni
Sasa kituo kinachofuata tukiwaambia sasa hizi
Mimi nimwambie, mimi nimwambie hivi, wewe endelea kutufuatilia Jehova Jireh TV, utajua kituo kinachofuata. Na wale wa mikoani msio na wasiwasi, tunakuja. Ndio maana tunasema ile ni madhabahu inayotembea hatua kwa hatua.
ndio, ila kwa mimi binafsi yangu mimi natamani sana Tukuyu, kituo kifuate Tukuyu.
Mbeya. Tukuyu mtasubiri sana.
Tuna uhitaji baba Wanyakyusa, tuna uhitaji wa mtumishi wa Mungu Bwana Mwalimu Musa Richard Mwacha aweze kuikanyaga ardhi ya Mbeya.
Tukuyu mtasubiri. Basi na mimi nasema baba, kabla ya kwenda Unyakyusani, twenzetu Ruvuma.
Ruvuma kufanya nini bwana?
Twende tuna
Mzee, sisi ndo tumeanza. Alafu mimi ngoja kwanza, unajua wewe sio mwananchi wangu namba moja. Mwananchi wangu mimi namba moja yuko Mwakalinga. Yeye ni mwananchi wangu namba moja. Kwa hiyo nikiwa kama rais wao nimeanza kumuomba kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, kituo kinachofuata madhabahu inayotembea iwe Mbeya.
Tukuyu. Sasa
Tukuyu, lakini Tukuyu.
wewe umeomba, ukiomba kuna kukubaliwa na kukataliwa.
Tuko wengi. Tuko wengi.
Nasema hivi, umeomba, yaani kuna kukubaliwa.
Nikwambia Songea, songea mbali.
Songea sio mbali, tunaenda safisha safisha.
Songea mbali. Kwa na Mwalimu Musa Richard Mwacha nikiwa kama rais wa Wanyakyusa, tunakuomba sana uweze kuikanyaga ardhi ya Mbeya. Kituo kinachofuata iwe Mbeya. Wana Mbeya, Tukuyu ndio.
Tukuyu.
Kwa ndugu zangu waweze kufunguliwa. Watu wana shida mbalimbali.
Lakini wewe unajua kule Mbeya ndo mkoa ambao unaongoza kuwa na makanisa mengi.
Sana. Unajua, ngoja nikupe ushuhuda mmoja, kitu kimoja.
Sasa kule tatizo nini ndo?
Pale Tukuyu masjidi imeanza juzi tu. Ilikuwa hakuna.
Kulikuwa kuna makanisa tupu.
Yaani wakiona vile wakivaa watu majuba, wao wanaona watu gani hawa?
Wa Palestina, wa Pakistan,
Yaani wanashangaa. Yaani sasa ukienda labda sehemu zingine kuto kuona makanisa.
Kondoa.
Yes, Kondoa na Kondoa mimi nimefika. Kwa hiyo Mbeya Tukuyu sana sana kule. Ilikuwa hamna kabisa.
Makanisa ni mengi. Lakini ndio kule kunaongoza watu wamekatwa vidole,
Sasa sio Tukuyu.
wamekata viganja, wamekata sio wamenyolewa sio nini.
Hiyo Mbozi huko. Tukuyu kwa wastaarabu tu. Mimi wananchi wangu wako vizuri.
Achana na sisi bwana wewe.
Wananchi wangu. Bwana, tukutazame kwenye ngo ya meza ya magazeti muda huu. Niko na ndugu yangu hapa saa. Jamani nyie. Nyie.
Vipi?
Hii ni nini tena?
Kawaida tu, kawaida.
Niko na Amina cheka naye, sio soda ya Bemba.
Hebu twenzetu. Salma Juma, Salma bwana.
Ndugu yangu bwana, ndugu yangu. Na mimi baadaye nimtafute. Na hii kwa sababu anajua muda mrefu.
Atarudi lakini.
Bado sana.
Bado sana lakini atarudi. Karibu sana mtazamaji. Geoffrey Moses Kalundu, rais wa Wanyakyusa Tanzania, ana mambo mengi sana anazungumza. Lakini mimi nikwambie hapa, ni wakati wa kufahamu kile kilichoandikwa katika magazeti. Hapo magazeti mengi hapa mezani kwetu kama unavyotazama hapa, Nipashe, Mwananchi, Habari Leo, lakini kuna gazeti la michezo na burudani. Haya yote tutakwambia kile ambacho kimejiri japo kwa uchache sana, kwa sababu tukisoma gazeti lote sasa itakuwaje? Mimi ni Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nimelikamata hapa ukurasa wake wa mbele kabisa. Samia atoa neno michango shuleni, azindua shule, aagiza zikarabatiwe na kutunzwa. Hii ni taarifa kutoka kule visiwani Zanzibari, upande wa pili kule wa Muungano.
Anakuambia mimi wakati nasoma nilisomea kwenye darasa kama banda.
Enzi hizo.
Enzi hizo nimesoma darasa kama banda.
Kizimkazi pale. Kizimkazi. Lakini sasa nyie mwakutana na magoro.
Wewe na si mtoto wa Kizimkazi wewe. Sasa mtoto wa Kizimkazi wewe. Sema vizuri.
Hiyo ni taarifa ya kwanza. Rais yuko kule visiwani Zanzibar na ni katika kuhakikisha kwamba upande wa pili wa jamhuri na wenyewe mambo yanakaa sawa.
Yeah. Umeona?
Lengo ni kubwa ni kuhakikisha kwamba zile kero za muungano zinapatiwa utatuzi, ufumbuzi moja moja. Safari ni ndefu ya kutatua kero.
Sana na siku ya jana nimeona pia Rais Mwinyi akizungumzia nchi nzima ya kuweza kukarabati viwanja pale visiwani Zanzibar. Unajua pale kuna uwanja wa New Amani.
Hivi Chani si ni Pemba? Pemba, Chani ni Pemba, Unguja? Pemba.
Unguja, chani Unguja.
Pemba.
Ni Pemba, kwani ni Pemba?
Hapana bwana, Pemba, Pemba.
Hamna, ule uwanja wa New Amani.
Hapana, Chani ni Pemba. Naona kule Pemba kuna karabatiwa.
Yes, ndio hiyo nakwambia. Na jana pia amezungumza kuhakikisha kwamba Zanzibar pia inaongeza uwanda wa viwanja vya michezo. Unajua nikwambie kitu kimoja, na huo ni ukweli upo. Ukija kwa upande wa football, ukija bara na Zanzibar, Zanzibar wanatuzidi sana kwa hatua kubwa sana.
Viwanja ama ni nini?
Uwezo, yani vipaji, vipawa.
Uchezaji. Zanzibar. Zanzibar.
Yes, vipawa. Na ndio maana wanapokutana Kilimanjaro Heroes labda na Zanzibar Heroes, huwaga mara nyingi sana bara wanapokea vipigo. Kwa maanisha hilo, ukiangalia hata mchezo wao wa kwanza walipokea kipigo kutoka kwa Zanzibar. Kwa hiyo ukiangalia ni Zanzibar wana wachezaji wengi ambao wana vipaji kweli kweli kuliko kwetu hapa. Ndio.
Haya, Peter Passion atakuja hapa kwenye Sports Info, nitamuuliza hilo swali kwa sababu nitamuuliza.
Muulize.
Lakini kuna taarifa nyingine hapa, uchumi kukua kwa kasi, shilingi kuimarika 2025, tukimaanisha mwaka huu utachangiwa na uzalishaji, ujenzi, uhakika wa nishati, nishati ambayo itatuletea maendeleo, uhakika wa umeme. Unajua umeme ndio kila kitu. Sasa tulikuwa tunalegalega kwenye umeme kule, basi hata maendeleo yatakuwa yanaenda taratibu sana, kwa sababu watu wana viwanda, unanielewa? Watu wanafanya biashara wanatumia sana umeme. Kuna watu wanauza vinywaji wanatumia umeme, kwa sababu kwenye podo la kuhani leo Kalunduka, kuhani amesemaje? Lazima ukubali kuanza kidogo kidogo. Sasa kuna mtu anaanza kuuza soda kreti moja, ana friji, anatumia umeme.
Yeah.
Soda za moto hazipewi kipaumbele. Kwa hiyo huyu ambaye anaanza kuwa na kuuza soda kreti moja, atauza kreti mbili, kreti tatu, ataendelea. Huyu inawezekana kabisa akaja kumiliki kiwanda fulani.
Ya, na siku zote wanasema bandu bandu.
Umaliza gogo. Nimekwambia niko vizuri hapa. Lakini sekta binafsi wataka sheria rafiki kuvutia wawekezaji, ni habari nyingine katika gazeti la Habari Leo. Na samaki waanza kushuka bei, nyama bado juu Dar es Salaam.
Bora samaki washuke bei.
Kwa sababu hata kiafya samaki ni wazuri kuliko nyama.
Mimi napenda sana supu ya samaki.
Una hela?
Hela ninazo nimekwambia. Yaani kuna rais ambaye hana hela?
Haya bwana.
Au mimi rais wa mchongo?
Mwarobaini katika umeme wapatikana, ni habari nyingine hii katika gazeti la Habari Leo, na taarifa hiyo basi inatukamilishia habari za kitaifa. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mimi nimekamilisha kwa upande wangu hapa.
Naam, huyo ni Amina Cheka naye akikamilisha kwenye kurasa za magazeti kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mkononi mwangu mimi nimekamata gazeti la Mwananchi, Alhamisi ya Januari 9, 2025, ziko taarifa kede kede. ACT yapendekeza mbinu kuepuka mikopo umiza. Hapa tunazungumzia kausha damu, mwendo kasi.
Kausha damu, kuna mikopo mwendo kasi, kuna mikopo kausha damu ndio hatari kuliko mikopo yote.
Hii kausha damu. Lakini
Naambiwa hiyo weka mbali na watoto.
huyu anasema chama cha ACT Wazalendo kimesema serikali inapaswa kuanzisha mifumo rahisi ya mikopo kwa wananchi ili kuwapata urahisi wa maisha. Huyu ni Isiaka Mchinjita, alikuwa jana amezungumza na waandishi wa habari. Lakini pensheni za wastaafu bado pasua kichwa.
Imekuwaje tena?
Ningekuwa mimi mhariri ningesema pensheni za wastaafu bado kigugumizi, giza la tanda.
Kalunduka. Kalunduka. Wastaafu hawa wanatakiwa
Lakini hawa wana hivi wastaafu hii hela yao wameweka.
ngoja nikwambie Kalunduka, ni hela yao sawa, lakini tatizo linakujaje? Sitaki kuwa msemaji wa hiyo mifuko, lakini si unajua tunapita pita kidogo, tuna uelewa wa ziada. Ni kwamba mimi ninachokiona changamoto hapa, wastaafu wengi hawajiandai mapema, kwa maana kuelekea kustaafu, kuelekea kupewa ile pesa, kuna utaratibu hapa lazima ufuatwe. Kuna taratibu za kufuata hapa.
Kwa miaka yote hiyo taratibu ufuatwe, Amina, miaka yote hiyo.
Sasa ngoja swala hapo sio swala la utaratibu ufuatwe.
Hizi kelele zijaanza leo.
Nasemaje? Hawanakuwa hawakamilishi vinavyotakiwa kufuata utaratibu. Unaambiwa ili ustaafu kunatakiwa sio barua nini, barua nini, barua nini. Sasa vile vitu vile Wakati fulani wewe mwenyewe ndio unatakiwa uchangamke kufuatilia.
Kwa maana yake mstaafu mwenyewe anajikwamisha.
Yeye mwenyewe ndio anajikwamisha.
Kwa hiyo ile grupu lote la wastaafu anajikwamisha yenyewe.
Wastaafu wanajikwamisha kwa sababu, ngoja nikwambie, kadri unavyozidi kusogea vitu vingi vinapungua, hata kumbukumbu vile zinapungua. Unakuwa yaani ukishafika miaka 60 hata kufuatilia vitu unakuwa unaenda taratibu. Wastaafu wengi wanategemea watoto wao, wajukuu wao waende nao wawasimamie. Sasa leo umempanga mjukuu, mjukuu kapata ratiba nyingine, ana mishemishe zake, unamwambia bwana, sasa leo itakuwaje, njoo basi.
Ngoja tuone.
Ehe.
Asema serikali imeshauriwa kuangalia upya pensheni za wastaafu ili ziendane na za wastaafu wa sasa, kwa kuwa wote mahitaji yao yanafanana na wote wanakabiliwa na mfumuko wa bei. Wastaafu wa zamani wanatajwa kupokea malipo kidogo ya kila mwezi, jambo linalowafanya washindwe kumudu mahitaji yao ya kila siku kutokana na kupaa kwa gharama za maisha kuna kushuhudiwa miaka ya karibuni. Hoja hiyo imebuliwa na mwanaharakati wa haki za wanawake na mwanasiasa mkongwe nchini Balozi Getruda Mongella katika mahojiano maalum na Mwananchi nyumbani kwake Dar es Salaam hivi karibuni. Kwa maana yake ujira wa wastaafu mdogo, alafu gharama za maisha ziko juu.
Unalipwa kulingana na ulichochangia.
Ongeza ujira Mheshimiwa Rais kwa wastaafu.
Sasa mimi nasimama na Mheshimiwa Rais. Ile pesa ya kustaafu manake ni pesa yako wewe.
Mwanaharakati Getruda Mongella, ushauri wake, mawazo yake, ule mlungula wa wastaafu mdogo, gharama za maisha ziko juu.
Na ndio. Rais waongezewe.
Yaani maisha yako hapa, sawa, alafu hela ya kinua mgongo iko hapa.
Wanaruhusiwa kukopa.
Mlima mkubwa, mlima.
Wanaruhusiwa kukopa. Unajua ukistaafu kuna wakati fulani unapata raha sana. Mimi na kwenye familia yangu na wastaafu, kwenye familia yangu kuna wastaafu kama 7 hivi.
Nijua mshastaafu, unataka kunichanganya.
Mbona wako vizuri tu. Ikishatolewa tu jamani nendeni mkahakiki, wameshafika, wamehakiki taarifa zao mapema.
Mapema tu.
Yaani ukifanya vitu kwa mapema, mpunga unaingia.
Chezea mpunga, mtonyo, pesa.
Umepata tatizo la ada ya mtoto, unaruhusiwa kukopa. Yaani kwa hiyo mambo maisha yanaenda vizuri tu.
Vizuri kabisa.
Safi kabisa.
Nikiwa bado na gazeti la Mwananchi, mtazamaji, tuzalishe wataalamu wengi zaidi ya wasomi. Habari hiyo ni ukurasa wa pili, na ikimuonesha picha hapa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akizungumza na wanafunzi wa shule ya sekondari Misufini alipokuwa anakagua maabara baada ya kufungua rasmi shule hiyo Bumbwini, Zanzibar.
Hiyo nzuri.
Unajua Bumbwini wewe?
Napajua vizuri sana.
Bumbwini Zanzibar hiyo.
Napajua vizuri sana. Zanzibar saizi ni kwa moto.
Zanzibar hivi.
Zanzibar panawaka ukifika, yani kila hatari sana Zanzibar yani.
Zanzibar hatari. Taarifa nyingine, matumaini unafuu bei ya mafuta 2025. Mwaka 2025 unaonekana kuleta matumaini mapya, kwani sababu zilizochangia changamoto hizo zinaonyesha dalili za kupata ufumbuzi. Habari hiyo ni ukurasa wa 12. Sasa hivi mafuta ni 2700 na kitu.
2779, lakini yanaendelea kushuka.
2779 kushuka. Yashuke tu. Yakishuka tu naongeza chuma nyingine. Yaani yakishuka tu.
Kama ngoja kama ile au
Yakishuka naongeza chuma nyingine mafuta.
unabadilisha aina ya chombo cha moto ama kile aina chombo cha moto.
Ndio nabadilisha aina, ndio maana nakwambia naongeza chuma chingine. Unaweza kwambia mtoto wa kwanza ni mtoto ambaye pendwa. Kwa hiyo nikiongeza mtoto wa pili yule namuweka pembeni.
Yule lakini atakuwepo.
Anakuwa kama jumba la maonyesho. Yaani mjukuu anapokuja bwana, babu alianzia hapa. Mbona nasikitika?
Asante sana bwana, sio kama nasikitika.
Au kwa sababu uani pametapakaa.
Mna.
Uani kwako pamenona. Na jana uling'ata sikio. Kama mzigo mwingine umeingia.
Kila jambo na wakati wake, kila jambo na wakati wake, unajua
Mzigo mwingine umeingia. So jana, yaani kama sisi tukiwa na laini tuna request kwa Damina.
Ila yule aliyosema hivyo namtafuta, hebu nikumbushe nani huyo? Namsa.
Eliza.
Kumbe Eliza. Eliza, leo nina wewe.
Nimalizia taarifa ya gazeti la Mwananchi, mwendokasi Mbagala hakijaeleweka mpaka hivi leo, na kama unakumbuka Mheshimiwa mkuu wa mkoa Albert Chalamila aliruhusu zile barabara zitumike nyakati za jioni kwa magari ya kawaida kupita.
Nachukia.
Sasa nini shida? Inabidi ili sasa, ndugu yangu Amina, tulivalie njuga tufahamu kinaga ubaga shida nini mwendokasi Mbagala mpaka hivi sasa.
Twenze tunaenda. Tatizo ni nini? Tatizo ni nini?
Nakumbuka kipindi cha Sabasaba, maonyesho Sabasaba, na wakasema kwamba zimalizwe haraka ili Magari ya mwendokasi yaanze kutumika kwa ajili ya kupeleka watu kwenye maonyesho ya Sabasaba.
Ile ilitumika ile njia. Lakini zilifanya hivyo.
Yes, kwa muda.
Sasa tatizo ni nini?
Shida ni nini? Kwamba hapa mwananchi wanasema kwa jumla nikinukuu, kwa jumla sipo kwenye nafasi nzuri ya kuzungumzia hilo, na kama kutakuwa na lolote tutaviita vyombo vya habari na kuvielezea, lakini kwa sasa kinachoendelea ni hiyo taarifa ya zabuni. Dr. Asumani Kihamia. Zabuni ya nini?
Huyo ni mkurugenzi, huyo ni mkurugenzi.
Hiyo kwa habari kamili ukurasa wa pili.
Azabuni kwa maana kwamba yule mtu ambaye amepewa aendeshe, amalizie, afanye ile kazi, bado hajamaliza.
Bado
Lakini sasa kama hajamaliza, yani mpaka leo wakati mkataba unasemaje? Kwa sababu hawa watu wanaopewa hizi kazi za kufanya kazi kwenye ujenzi, kwenye barabara, yani kwenye miradi mbalimbali, wanapewa deadline kwamba ikifika tarehe fulani mwaka fulani basi ndio iwe mwisho. Sasa kama yeye hajakamilisha mpaka leo, tatizo nini?
mpaka leo wanataka nini? Shida iko wapi?
Aturudishie chenji yetu, kama ameshindwa tulete mwingine. Mzabuni kama umeshindwa, turudishie chenji yetu iliyobaki.
Cheka naye nikimaliza na ukurasa wa 3, Kafu yamfukuza mbunge kisa CCM.
Kulikoni?
Yaani Kafu wamemtimua mbunge kisa CCM. Taarifa inasema chama cha wananchi Kafu kimemfuta wanachama mbunge wake Mtambile visiwani Pemba Sefu Salim Sefu kwa kile kinachodaiwa kuwa. Habari kamili ukurasa wa 3. Hilo ni gazeti la Mwananchi.
Tutaona mengi sana Geoffrey, kwa sababu huu ni mwaka wa uchaguzi, mwaka wa neema.
Wanakuambia ayawi ayawi, jua la asubuhi limeonekana, manake ushakucha mama.
Yamekuwa. Moshi ushaanza kufuka.
Wanasema panakofuka moshi kuna
Moshi ushaanza kufuka. Huu moshi unaofuka mwisho wake Oktoba.
jana ulimsikia mwanaharakati Cyprian Musiba.
Nimecheka sana. Alafu alitulia.
Yule yupo upande gani?
Ameibuka.
Yule upande gani? Au mwanaharakati kama mwanaharakati?
Yule ni mwanaharakati lakini kidogo kama yupo kijani kijani.
Yale mahela alivyo alishalipaga.
Alipa. Hajalipa mpaka leo. Alafu Kaluruka usinisukume. Naomba usinisukume ili niendelee kumwambia mtazamaji.
Lakini jamaa si alishafariki
Kwa sababu mpaka ngoja mpaka mara ya mwisho watu walikuwa na hoji, wanataka kufahamu sheria inasemaje kwamba mtu akishapumzika ule usingizi wa milele kwamba yule ambaye ana kesi ama mdeni wake utaratibu unakuaje, kwa sababu ile kesi ilikuwa ipo, imehukumu imetolewa, lakini yani ni hukumu, sio kwamba anamdai tu kikawaida kwamba ile imetolewa hukumu.
au familia ilikuwa
Sasa kisheria inakaaje? Kwa hiyo mpaka mara ya mwisho nafuatilia, hakukuwa na mwanasheria mwenye majibu. Hakukuwa na hata mgombea.
Hata mkurugenzi wa Everlasting Legal Foundation Hamis Masud alishindwa kupata majibu.
Hata mgombea Hamisi Masu hakuwa na majibu. Sio huyo tu, hata mgombea wa nafasi ya mwenyekiti kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pia na yeye halikaa kimya, kwa sababu kwa hiyo hatukuwa na majibu mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo sijui zile pesa alilipa ama la, ila alipotea.
Kumbe alikuwa mrefu.
We.
Naona hili ndio limemrudisha hili. Cyprian Musiba, mwanaharakati huru.
Amerudi. Jana nimemwona. Basi mtazamaji, mimi ninalo gazeti la Nipashe hapa mkononi kwangu na taarifa ni nyingi, lakini nitakusomea tu chache.
Mzee wa mwanahalisi.
Mbowe na Lissu wageuzi wa kibao, mgombea mwenyekiti adai wamevunja katiba. Kuna bwana anaitwa Odero Charles Odero.
Wamevunja katiba ni
Huyu amechukua fomu na yeye na amesharudisha kugombea nafasi ya mwenyekiti, nafasi hiyo hiyo.
mwenyekiti.
Umenielewa?
Sasa yeye anakuja kumchallenge nani? Maana kuna wengine wanachukua wanasema wametumwa. Kama wenje.
Weje. Siongei na sasa huyu kwa sasa anasema wagombea wote wawili wamevunja katiba.
Wote wawili. Kwa hiyo yani wagombea wawili wamevunja katiba.
Mimi
Ila yeye hajavunja katiba.
Haja. Sasa anasema hivi, wakati minyukano ikiendelea kati ya ngome ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na makamu Tundu Lissu, mgombea wa tatu wa nafasi ya mwenyekiti wa taifa Charles Odero amesema kinachoendelea ni ukiukwaji wa katiba ya chama hicho. Miongoni mwa vitu alivyodai Odero kuwa ni ukiukwaji matakwa ya kikatiba ni wagombea hao kuwa na wenza katika uchaguzi huo, makundi kuunda timu, kuanza kampeni kabla ya muda, pamoja na kutangaza kura kinyume cha utaratibu. Odero amekuja tofauti. Odero amekaa pembeni, akamtazama Lissu, akamtazama Mbowe, halafu akaichukua katiba, akapitia kifungu kwa kifungu, akagundua Hawa mabwana wanafanya kampeni.
Akamtazama Mbowe. Akaiangalia by kifungu. Nimekosea.
Muda wa kampeni bado.
Lakini maneno ya Odero kama yana fact ukiyafikiria
Ni sawa. Odero. Sasa mimi yani mimi sasa nasema Odero kwenye hili kwa mujibu wa katiba hajakosea. Hawa jamaa wameanza kampeni kabla ya wakati, kitu ambacho sio sawa, kitu ambacho hakitakiwi.
ndio. Lakini katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ndugu Mnyika, juzi anazungumza na wanahabari. Kwa nini asingelizungumza hilo?
Anasemaje?
Mbona hakulizungumza? Kama bana hawa wanafamilia wangu ambao wapo kwenye kinyang'anyiro wameshaanza kampeni, na ukiangalia kwa jicho lingine kile ambacho kinaendelea ni kama kampeni, kwa sababu kila mmoja anajinadi kwa upande wake, na kila mmoja mwanachadema anasema mimi niko upande wa huku.
Sasa ameshaanza kujinadi.
Huyu anasema kwa mfano kama Heche alisema mimi mheshimiwa nani Mbowe amenifundisha na amenikomaza kwenye siasa, lakini imefikia wakati aachie apumzike.
Apumzike.
Maanake ukitafsiri hiyo kumwambia mgombea apumzike, maanake unaonesha kwamba wewe unamtaka mtu fulani.
Manake umehama uko upande fulani. Sasa katika moja kati ya kosa kubwa lilofanya hawa wagombea hawa ni kwamba katiba ya Chadema kuna kipengele kinakataza kukigawa chama. Lakini sasa hawa wamesha kigawa chama tayari. Kuna Chadema halisi afu kuna Chadema unaziona kama tatu. Chadema ya Mbowe, Chadema halisi afu kuna ile Chadema nyingine imesimama hapa kati.
Wewe unahisi Chadema gani yenye nguvu hapo mpaka hivi sasa?
Sijajua kwa sababu
Chadema mwenyekiti bado, mwenyekiti bado si Mbowe.
bado mwenyekiti ni Mbowe kwa sababu hajamaliza.
Hivi kwa mfano mwenyekiti sasa hivi akasema bwana tuna hizi zote tunalisitisha, inawezekana?
Haiwezekani. Katiba, watu wanaishi kwa katiba.
Na yeye mimi Mbowe sometimes juzi wakati anafanya interview na Salim Kikeke nilipenda. Anasema yeye anafuata
Katiba.
simple tu.
Katiba. Yaani amesimamia katiba.
Nafuata.
Lakini kama amesimamia katiba kweli, kwa nini anafanya kampeni?
Sasa anakuja Orode anasema katiba imekiukwa.
Imekiukwa.
Na ukitazama
Mwamba mwenyewe umemwona huyu hapa.
chuma hicho chuma kinataka kipate headline tikise.
Huyu yani huyu 1,500,000.
Hivi fomu kuchukua shilingi ngapi? 1,500,000. Kwa hiyo Orode kachukua 1.5.
1.5M. Amechukua na amesharudisha. Unachukua fomu unarudisha, na amesharudisha. Yuko serious.
Wacha waturudishe mfuko wa chama.
Yeye anasubiri kipenga cha kampeni kianze. Yeye sasa ametulia.
Ila kampeni zikianza
Oho, mimi nitakwenda siku ya kwanza mpaka ya mwisho.
haya ni mababu, mababu haya, mababu haya.
Na siku ya uchaguzi mimi nitakuwa ukanda fulani.
Na nikung'ate sikio, nilikudokeza jana baada ya ule uchaguzi ambao ulikuwa kama huko kwenye harakati ya Al Jazeera, walinitafuta jana, juzi walinitafuta, na jana nimekuambia kwamba mzigo sasa uko mahakamani.
Al Jazeera. Nilikuwa Ukraine. Hamna tatizo, ule mzigo tunaenda mahakamani.
Uko mahakamani wakivutana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, ndugu Haruna Sebalua, lakini kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema alisimama ndugu Musa. Sawa sawa, Musa Mwita.
Musa Mwita, wanamuitaje? AKA yake?
Musa Mwita au fimbo ya Musa.
Fimbo ya Musa AKA.
Na ukisema fimbo ya Musa watu wanaelewa kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo Chadema kwenye crew yao nzima katika kuhakikisha kwamba haki yao wanaona wao kwa upande wao haki haijatendeka. Kwa wewe ndugu yangu ambaye nacheka naye ulikuwa karibu ya tukio, unaweza ukatuambia kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo vuta ni kuvuta ile, hatimaye Chadema walipeleka kesi mahakamani.
Vuta ni kuvute. Mahakamani.
Imesomwa mara ya kwanza na jana imesomwa mara ya pili.
Mara ya pili.
Ndio akasema bwana, kwa sababu kuna yule mwandishi wa Al Jazeera alikuwepo hapa kutoka Jehova Jireh TV.
Waambie nipo.
Sasa Ijumaa inabidi tuwatafute, alafu siku ya hukumu twende mahakamani.
Twende mahakamani. Twende mahakamani. Kwa sababu mimi najua siku ya hukumu heka heka zitakuwepo. Kwa hiyo nitakuwa siku ya hukumu Ijumaa.
Siku ya hukumu twende mahakamani. Na mpaka leo lakini hatukuwapataga upande wa pili.
Upande wa pili wamekuwa wagumu.
Baada ya kuingia madarakani, kiti vipi cha kizuri?
Hawataki.
Mpaka hivi sasa hizi watakubali.
Sasa hivi maji yameshafika hapa.
Sasa hizi watakubali.
Watakubali. Haya, basi Geoffrey, ukistaajabu ya Musa wanakuambia utayaona ya Firauni.
Na ya Firauni.
Sasa kuna jamaa. Jamani, jamani, jamani. Aliyemvalia mchumba sare za JWTZ jela miezi 6. Mwanza huko. Kuna jamaa bwana,
Kwa hiyo alikuwa sio mwanajeshi.
yeye sio mwanajeshi ila ni katika kumvutia.
Kavaa apendeze. Sasa umeoa afu Jela miezi 6.
Lakini umeona Sasa Tunapita vichwa vya habari, lakini hii inasema hivi: Rajabu Reli mwenye umri wa miaka 22 amehukumiwa kifungo cha miezi 6 gerezani baada ya kukutwa na hatia ya kuvaa na kutembea na sare za jeshi la wananchi kinyume na sheria. Sasa huyu jamaa Rajabu alivyoulizwa anasema yeye bwana alifanya hivyo ili mchumba asimkatae.
Kumbe alikuwa anatongoza.
Wewe si unajua, si unajua wa jamaa ile sare tu yenyewe akishavaa ile heshima.
Alikuwa anafukuzia. Kwa hiyo Rajabu alikuwa anafukuzia.
Ehe.
Kwenye kufukuzia Rajabu akaona agonge vitu vya jeshi.
Rajabu mdogo, kwa sababu vile mtu achomoki, kwanza anajiona yuko salama.
Kwanza anajua kwanza anajua huu usalama hapa vizuri.
Alafu wale unajua anajua huyu akienda punga sasa je,
Alafu anajua hapa mchele upo, mchele Rajabu, Rajabu.
Kwanza mishahara ichelewi. Picha inaanza, mishahara ichelewi, alafu kuna ukienda kule Sudani Kusini sio kule mzigo naingia maana.
Mapema sana, mshahara ichelewe ndio. Mzigo.
Kwa sasa akasema sasa inakuwaje? Ngoja ni
Sasa Rajabu sare za jeshi alipata wapi?
zinapatikana.
Wapi? Kwa hiyo nikwambia uniletee, utaniletea.
Zinapatikana. Sasa Rajabu kazipata wapi?
Ngoja kwanza, nikwambia uniletee na mimi utaniletea.
Mimi za jeshi siwezi kukuletea kwa sababu sijui nitazipata wapi.
Kwa hiyo nikizigonga sasa jeshi ningekufukuzia fresh tu.
Watu wanazipata na
Mimi sasa nikivaa zile sare za jeshi nikakufukuzia wewe.
mimi siwezi kunipata kwa sababu mimi zile sare za jeshi sijazoea.
Umezizoea.
Mimi sijazoea. Mimi similiki mwanajeshi. Kalunduka. Kalunduka, usitake nikimaliza kipindi.
Umezizoea?
Hapana, sijazoea.
Umezizoea.
Nasemaje?
Unaziona ndani.
Sijazizoea na sijawahi kuziona ndani.
Ndani kwako kuna buti.
Hapana, kuna buti. Ndani kwangu kuna moka na suti.
Moka na suti.
Zile sare zile hamna.
Macho yako yanakusuta.
Kwa hiyo Rajabu amejikuta anakwenda kutumikia kifungo.
Rajabu, Rajabu, Rajabu.
Amejikuta anatumikia kifungo cha miezi 6.
Rajabu kaona kuvaa jinsi na All Star shida. Kuvaa suti shida. Kaunda suti shida.
Shida.
Si nini shida. Rajabu akaona bora agonge mavazi ya jeshi.
Ataki. Sasa mavazi ya wenyewe.
JW. Jeshi la wananchi.
Rajabu we, Rajabu kachemsha.
Rajabu we, Rajabu.
Rajabu.
Rajabu we. Rajabu kwa kolokoloni.
Rajabu huyu inawezekana kabisa kuna aina fulani ya pepo lilimpitia. Sasa akitoka jela afike hapa.
Kwa maana yake Rajabu kwanza kaenda kutongoza na sare za jeshi. Mchumba hajampata kaenda jela. Sawa sawa. Lakini Rajabu alikuwa haoni matukio ambayo yanaendelea, watu ambao wanavaa uniform za jeshi.
Rajabu alifungwa, ufahamu wake ulifungwa. Ndio maana nasemaje, Rajabu huyu akimaliza kifungo afike hapo ngomeni.
Sawa sawa. Kwa sababu unakuta labda kuna mazonge alikuwa nayo.
Amefungwa, ufahamu wake umefungwa.
Kwa haja apokee muujiza wake Rajabu.
Unaweza ukashangaa.
Rajabu yamemkuta makubwa. Sare za jeshi za mtokea kooni.
Sare za jeshi za mponza. Kuna taarifa nyingine hapa, Rais Samia atangaza marufuku Division 4 na 0, anasema zinamkera.
Mwiko.
Visiwani Zanzibar anasema marufuku,
Mwiko. Sifuri mwiko.
atakayepata 0 basi asipewe cheti.
Asipewe cheche kabisa. Sufuri mwiko Zanzibari.
Kalunduka. Vipi tena?
Nimeshakuwa nini?
Sasa kuna taarifa moja imenisikitisha sana. Huyu anasema adaiwa kumuua mwanae kisa kutomrudishia chenji ya shilingi 9,000. Alimpa shilingi 10,000 akanunua chapati. Ile 9,000 mtoto hakurudisha. Kwa hasira mzazi akamuua.
Kipigo
Lakini kwenye jamii leo tutakuja na taarifa ya kusikitisha vile vile kutoka Mtoni Kijichi hapa Dar es Salaam.
ya Mbagala. Mbagala hiyo.
Kuna taarifa Eric Ford.
Kuna ndugu yetu na Eliki Ford huko.
Tutakuja na taarifa hapa ya kusikitisha. Kwa sasa mimi niseme tu kwamba nimekamilisha kile kilichoandikwa katika magazeti asubuhi ya leo.
Sawa, tumemaliza katika ngo ya meza ya magazeti hapa. Ndugu yangu Amina Cheka naye. Mama ambaye amegoma kabisa kusogeza umri mbele. Umri uko pale pale.
Umri umeenda. Umri umeenda sana Kalunduka.
Yaani kilomita baada ya kwenda mbele zinarudi nyuma.
Zinarudi nyuma. Kunywa maji.
Mlisho kongole.
Kunywa maji mengi.
Bana, tunakwenda mapumziko, tutarejea hapa kwa ajili ya kutazama katika Sports Info. Kuna nini jana bwana?